Simba kwa ajili ya Yanga kufanya vibaya,
Robo tu hiyo.
nchi ina enjoy. Kila sehemu sasa hivi kumetulia badi, maisha yanaendelea, watu wanafanya mambo yao. Huo ndo mpango mkakati wa sisi hapa, kamati ya roho mbaya, wazee wa KO ndo sisi hapa.
Mpaka jua limepungua ukali.
Jua wenyewe wake sasa hivi.
Inaonyesha nini hiyo?
Si Yanga inafanya vibaya, malaika wote wamefurahi,
Haya. Oh, hadi malaika wamefurahi Yanga kupoteza.
wote furaha wote. Wewe watu gani kila siku wanamtania Mungu? Wewe unaenda kufanya maombi, unaombewa, afu unaenda kufanya tena zinaa.
Hapa tuwekee malaika tucheze nao.
Wewe mara mseme tuletee malaika tucheze nao. Laana amepata. Na ndio maana hata malaika wenyewe amefurahi. Nashukuru Mungu kwa laana ya watu. Uona unakufuru. Uletee malaika. Mwingine kaibuka sio basi tuletee shetani. Mnakufuru, mnamkufuru Mwenyezi Mungu aliyokuumba wewe. Laana mmepata, na ndio maana hadi sasa hivi jua lenyewe limepungua nguvu kwa ajili ya Yanga kupoteza. We klabu yote ina laana. Yaani kitu anachokiwaza kitimii, laana aliyoipata. Nabi alikuwa ustazi anaswali swala tano. Timu gani sifanye vizuri?
Walikuwa Sheikh Nabi kumbe.
Nabi shehe anaswali swala tano. Nabi tasbih ikosi mkononi. Baka ustazi alikuwepo, anaharibu watoto watu mashehe wote sasa hivi anaharibu haribu anapeleka kidimbwi. Feitoto ndio maana kakimbia, kaona huku naenda kupotea.
Kumbe Feitoto pia alikimbia kwa sababu
Wote wamekimbia.
kwamba
Tuache tu mengine. Ndio hivyo, sikilizeni. Sisi ndo tunye mipango kwenye mpira huu, sisi ndo wenye mipango. Tunaamua sisi tupite wapi, tuingie wapi, tutoke wapi. Unstoppable.
kamati ya roho mbaya.
Kamati ya roho mbaya sisi hapa. Sisi ndo ubaya ubwela, the bad is back, unstoppable.
Baya ubwela. Sawa, tumzungumzie mchezaji wenu Elie Mpanzu, tumeona ametoa assist moja. Lakini licha ya kutoa assist lakini amekuwa akijaribu sana kushinda, lakini imekuwa ngumu sana kwa upande wake. Shida nini pale?
Mpanzu sisi tunamtoa pressure kila siku, tunamwambia bwana Mpanzu, Mpanzu kitu kinachomkuta kufosi kutaka kufunga, si ndio?
Unachokitaka.
Lakini sisi wana Simba hatuna shida yeye afunge.
Na shida gani?
Si shida yetu tu acheze tu uwanjani atengeneze nafasi, hata kama nafasi hapati basi. Asijipe pressure kutaka kufunga Mpanzu, acheze tu mpira relax. Sisi hatutaki Mpanzu afunge magoli.
Yeah, bana, naona hapa mashabiki wake mkimuona mchezaji mmoja kashinda ndio mnaona huyu ndio mwamba, ndio maana
Hakuna, hatutaki sisi Simba hatuna mambo hayo. Simba sisi hatuna mambo. Kibu Denis yeye anafunga funga sasa hivi. Alikuwa siku ngapi Kibu Denis afunge?
kweli?
Ushakuona sisi tunachukia?
Hapana.
Si shida yetu timu ipate ushindi. Kama unacheza vizuri, kwa sababu si watu wa Simba ni watu wa mpira, watu wa football. Mchezaji sio lazima afunge. Kuna muda mchezaji anakuwepo uwanjani kwa ajili ya nini? Ya kuleta ladha mpira na kubadilisha mpira, mfumo wa mpira uchezaji. Sio lazima, yani hiyo kitaalamu.
Hamtaki kuwa kama ukondo wa pili wanashinda hadi mabeki.
Hakuna kushinde beki nini. Mpira sometimes sio lazima mchezaji uwepo uwanjani wake ashinde au apate goli. Sometimes mna factorize tu, mnatengeneza nafasi, timu inacheza, maisha yanaenda. Yeah.
Kwa Mpanzu
Sio lazima afunge.
sio lazima afunge.
Asijiumize kichwa. I enjoy, relax. Acheze mzuri mpira vizuri, I enjoy.
Dube tumuona Kalonglong kwa mchungaji yule yule, lakini Ateba anaendelea kushinda goli. Na mchungaji yule aliyomtumia Dube na Ateba. Ateba ana kitu gani kwani?
Ateba si anaenda kanisani anahudhuria.
Dube nzuri.
Anaimba mapambio Ateba, anaenda kanisani, anafanya maombi. Dube toka aombewe afunge zile goli tatu kuichwa kidimbwi. Kukicha kitambaa. Si mara si enda Titijironji uko kenda Titijironji Kimara Temboni yupo Dube. Nenda Titijironji pale Kimara Temboni ukimko. Yupo. Juzi nilikuwa naye Titijironji.
Ulikuwa naye mnafanya nini tena?
Anapanga mambo yake.
Ulikuwa naye mnapiga story hapo?
Mimi nipo akia anapata mambo yake namuona kwa mbali Dube. Titijironji pale Kimara Korogo.
Uko naye unapiga naye.
Laana usipate, laana usipate. Kwa staili hiyo laana kwa usipate laana. Mungu anakulani, Mungu ananyosha. Mungu anapokuangalia unapomkufuru anakunyoshia kitu kibaya, anakupa kofi na hutofanikiwa tena.
Kwa ile maombi aliombewa imekaa pembeni.
Unatakiwa ukifanywa maombi, maana kwangu peni tafsiri ya maombi.
Niambie sasa tafsiri yake.
Kama mtenda dhambi, kitendo cha kumrudia Mungu kuomba, yani maana yake umeenda kutubu urudi tena kwenye mambo ya ajabu.
Kitendo cha kuomba afu kurudi tena, kwa hiyo unamtania Mungu, yani Mungu unamuona kama mjomba wako. Kwa hiyo unapewa laana.
Weza.
Ndio Dube ilichomkuta.
Kumbe
Laana ile. Kwa nini Ateba anaendelea kufunga yafunga? Ateba hadi nywele kanyoa kanisani, kanisa na yeye paka mapambio anaimba. Ukimkuta kule kwa Kuhani Musa kama ndo mchungaji.
Akili ni nywele, lakini Ateba akatoa zote.
Si unaona anafunga bado?
Akili hapo hata akili zile. Au tunashushwa na Mungu vu.
Mtaalamu yule. Mungu ule, uwezo wa Mungu unashuka tu hivi.
Au ndo kipara kile cheupe hadi vitu viingie vizuri.
Nga, goli hilo hapo. Mungu, uwezo wa Mungu. Basi.
Mchungaji kamwambia anyoa kipara. Kosi.
Nakwambiaje? Ogopa laana ya Mungu. Mimi maisha yangu yote mimi namuogopa Mungu. Mimi nikiamua kutubu natubu kweli.
Kweli.
Ya, nikiamua nimrudie Mungu wangu namrudia Mungu wangu, ni mwendo wa kusali tu. Mimi Muislamu ni mwendo wa kwenda tu msikitini kufanya ibada basi. Hata Wakristo nadhani hivyo hivyo. Mungu hatakiwi umchezee. Yaani utakiwi Mungu umuombe kwa ajili ya kitu fulani. Kama unaamua kurudi kwa Mungu, rudi moja kwa moja, atakubariki, utaendelea na mambo yako. Lakini hamna kitu kibaya kama unamuomba Mungu alafu unarudia kule kule ulipotoka. Unapigwa laana milele. Yeah.
Dube kapigwa laana.
Hamna shughuli mle.
Si wenyewe mmemdaka tena nyie.
Nani?
Maana wanaongea kweli, Dube yetu ashaanza kumdaka tena.
Sisi ndo kazi yetu.
Kamati ya Lumba inaendelea.
Hiyo inaitwa kamati ya ubaya ubwela, unstoppable. Ubaya ubwela, kamati ya Lombaya, kamati ya masaa 72. Tukikuweka hapa utoki.
Kwanza.
Hapa ukikaa utoki. Tukuweke hapa utoki. Sisi hatuoni hasara kuwachukua Waarabu kwenda nao sisi Bunju.
Ni
Hatuoni si hasara. Hatuoni hasara kubeba timu. So ameahidi timu, kwani Yanga hao kutakujua nao kamati yao, sio ameahidi timu milioni 50. Tabora, sio wameambiwa milioni 50 ifunge Simba. Ama timu sio na kamati. Yanga na kamati, lakini kamati yao butu. Kamati yao ina wazee, si kamati yetu ina vijana. Tukiamua tufanye kweli tunafanya kweli.
Kamati ya wazee si ndio wenyewe hiyo, wanajua vitu vingi.
Na wazee washa expire, kwani Simba wazee walikuwepo? Tupo sisi hapa wazee wa KO. Hatutumii uchawi, ila tuna vitu hivyo hatari, tunakutoa nje ya reli. Mdomo tunakutoa nje ya reli.
Panga.
Kamati ya roho mbaya hiyo.
Sawa Mandala.
Ngombe.
Ni moja nishaye kuzungumza moja ya mchambuzi wa hapa nchini kwetu Tanzania, anaitwa Ibrahim Ambokile kama utakuwa unamfahamu, lakini nishaye kuzungumza naye akaniambia kwamba Simba ili waijibu Yanga kwamba wao wameshakuwa bora na waweza kufika mbali, waweze kuvaa zile, ushanielewa zile, waweze kuvaa zile.
Kweli alichokiongea ni kitu kizuri kwamba lazima uvae medali za CAF na kombe ndio ile hapa tunacheza. Sisi tulivaa medali za CAF miaka hiyo, lakini likombe iko porini kidogo samani. Ila kweli lazima tupambana, tunaenda kuvaa na zile sisi tunavaa, sio kumjibu, tunavaa. Lakini hata ikitokea tumetolewa, ujue mpira una level share.
Kweli.
Yanga sikacheza finali, lakini wewe ushangai Afrika namba 7 kule Afrika. Sisi hata tukitolewa bado sisi CAF tuna heshima yetu, bado tuko juu.
Bado mpo.
Sisi bado tuna heshima yetu, lakini kuna umuhimu wa kwenda kucheza finali na kuvaa zile medali. Sisi sio medali, sisi tunaleta kombe.
Na hata kombe unajiamini vipi wewe?
Pale sisi tunapiga tu ule, tunaenda nusu finali, piga nje ndani, tunaingia kule, shughuli imeisha.
Hiyo inaonyesha kwamba maneno ya mtaani ndio
Mechi ngapi bado mimi nichukue ubingwa? Unajua bado mechi ngapi?
tatu sijui nne zile.
Bado mechi 6 niwe bingwa.
Sasa zote mtabeba.
Si kama nipo makundi, hebu ngoja. Si kama nipo makundi. Kama nimeweza kupita makundi kuongoza kundi national kuchukua ubingwa.
Ina tofauti sasa.
Robo finali na nje ndani, nusu finali na nje ndani, finali na nje ndani, mechi 6. Kama makundi, kama mimi nipo, yani sasa hivi mahesabu yetu kama mjui, kama tupo makundi.
Wapi mahesabu sasa?
Piga ule kwake tunaenda kutoa na sare, tunapiga hapa. Nusu finali naye tunaenda kutoa na sare, piga.
Hiyo kuleta kikombe tu hapo.
Basi yani sisi tuna balance equation mathematical football, tuna balance tu.
Mambo kikochi hao.
Tunapiga, yani tushamwambia kocha cheza kama upo makundi. Sasa mechi tunacheza kama tupo makundi.
Yeah.
Mechi 6 tunadaiwa, mechi ngapi? 6. Tunacheza karata zetu kwenye mechi 6, basi tunakuja na ndoo. Kitu rahisi, kama tunaweza kuongoza kundi pointi 12 tushindwe kuleta ubingwa.
Bingwa wenyewe mmeuleta.
She haya kama makundi kama hujui. Sare kule piga hapa. Sare piga, shughuli imeisha, finali. Sare piga. Yaani mimi nashinda mechi hizo.
Tatu.
Katika mechi 6 nashinda mechi hizo.
Sare hizo mi bingwa.
Jitabiria mapema hivyo.
Quadratic equation, mathematical table football. Mimi mzee wa mahesabu, sio mahesabu ya Alikamwe ya kuleta kuuzia dagaa mchele. Sisi tunapiga
Kwenye press conference haikuja hadi na calculator akwambia
ile ya kuuzia dagaa ile. Ile si calculator kwa mangi ile ya kujumlisha jumlishia 1000 jumlisha 700 500 ile sisi tunatumia coordination. Unajua coordination?
Nini hiyo?
Hawezi kujua. Tunaweza tukatumia mathematical table for figure tunatumia. Tuna minus, tuna plus and divide. Mahesabu makubwa ya football. High mathematical table. Sasa tupige mahesabu ya waya kujumlisha dagaa hivi. Ndio maana nimekwambia sikiliza. Hizi mechi tunacheza kama tupo kwenye kundi. Kundi hilo moja. Kama kwenye kundi tumemaliza tunaongoza kundi tunashindwa kuchukua ubingwa. Na sare kule napiga mtu natoa.